Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, pamoja na kuleta fedha kwa ajili ya watoto wetu waende shule, shule za msingi na sekondari, lakini tunaweza tusipoona majengo hayo yanaweza siwe na watu. Taarifa za mkoa huu si mzuri sana kwenye mimba za wanafunzi. Takwimu ni ndefu, haipendezi, na Ileje ndio wilaya inaongoza, kwa sababu leo mkoa kuanzia Januari mwaka huu mpaka leo mwezi wa 11 tuna kesi 59 za mimba. Hiyo ni kwa sekondari tu, sijazungumzia shule ya msingi, nako kuna shida. Na mnajua hawa ni watoto wetu, tunahitaji tuwalee wakue huko wakisoma, waje kuchangia maendeleo ya wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu. Na nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili la mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume, rais wetu amewekeza, na ndio kwa sababu anatoa fedha nyingi za elimu ili watoto wa Kitanzania waende shule. Anatamani kuona mtoto wetu huyu anaanza chekechea na maenda mpaka chuo kikuu. Huku kumaliza darasa 7 ni lazima, kumaliza kidato cha 4 ni lazima, kidato cha 6 ni lazima. Lakini vijana, mmeweka utaratibu wenu ambao haukubaliki wa kukatiza ndoto hii ya mtoto huyu wa kike kwa kumharibia masomo tu, kwa kumfuata na kumshawishi, ukijua kuwa huyu ushawishi hawezi kuhimili, akakataa ushawishi. Huko ni kutenda kosa. Na nataka niwaambie, tuna wanafunzi wetu hawa wa Ileje Girls, lakini na wale Kakoma Boys and Girls, wale ni co-education secondary. Tunataka tuhakikishe wale wanafunzi wetu na hawa wa shule za msingi wanamaliza elimu hii bila vikwazo, na sisi ndio tunapaswa kuwalea hawa na kuwalinda. Lakini leo badala ya kuwalea unawaadhibu. Nataka niwakumbushe sheria tulionayo kwenye nchi hii, na waheshimiwa wakuu wa wilaya msimamie hii sheria. Hatuhitaji kupata takwimu kama kubwa kama hii ikitoka kwenye wilaya Mlimo. Sheria iko wazi. Vijana, kabla mjatenda kosa hili, mjiulize kwanza mna miaka mingapi? Kwa sababu ukitenda kosa hili, hiyo miaka ulionayo ongeza hii mara 6. Hii mara 6 ngapi? Miaka 30, ongeza na umri wako. Utarudi hapo umezeeka. Utakuwa una kazi. Sheria hii ni lazima izingatiwe. Sasa nataka niagize pia jeshi la polisi. Tuna kesi 2 tu toka zimeripotiwa zote hizi, ni 2 tu zimeenda mahakamani. Ni nani huyu anazuia katikati? Toka Januari mpaka leo kwenye kesi, yani kuwepo wa matukio ya mimba wanafunzi 59, ni mimba 2 tu ndio zimefikishwa mahakamani. Udhaifu uko wapi? Kwa nini hatufikishi watu hawa kwenye vyombo vya sheria? Nani anazuia? Watendaji wa vijiji, nyie mko kwenye vijiji wanafunzi hao wanakotoka, mnajua maisha yao na mnajua nani anawasumbua, mnawajua nani wamefanya kosa hili. Watendaji wa kata, kwenye kata zenu ndiko kuna sekondari, mnajua wanafunzi wa sekondari anaondoka shuleni kwa sababu ya ujauzito, nyie mnajua kwa sababu mko kwenye kamati za shule, bodi za shule, mnapata hizi changamoto hizi, lakini sio mnapeleka polisi, na kama zinaenda polisi, na kwa taarifa haya matatizo, kesi zote 59 zimeenda polisi ili ziende mahakamani.
Toka Januari mpaka leo kesi mbili tu. Hizo 50 na ngapi nyingine zote ziko wapi? Hivyo leo tukiulizana hapa OCD wa Ileje, OCD wa Momba, OCD wa Mbozi, kesi hizi ziko wapi? Zimeishia hapo polisi au mmepeleka mahakamani kule kuko kimya? Tujue. Hii haikubaliki. Kuwalinda watenda makosa ni kuendeleza tabia mbaya ya vijana walioamua kufanya kazi hii ili kuwadhuru watoto wetu. Narudia tena kutoa wito, hatua kali zichukuliwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati yako ya ulinzi na usalama, huko ndani kuna OCD, huko ndani kuna TAKUKURU, huko ndani kuna majeshi yote yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huko ndani kuna OCD, huko ndani kuna TAKUKURU, huko ndani kuna wachunguzi na wakamataji wote. Kwa nini tunakwama? Tunakwama wapi? Kwani wasichana wetu wanahangaika hapa? Hawa wanaonekana hawalindwi, hawana ulinzi. Kuna nini? Ileje? Baraza madiwani, mlishakaa siku moja mkakemea hii hali. Maafisa elimu wapo, wanafanya nini? Wanasukuma hizi kesi au afisa elimu amekaa tu? Afisa elimu sekondari yupo, wa msingi yupo. Kesi hizi mnazijua. Ngapi mmesukuma kupeleka mahakamani? Ngapi mmefuatilia jeshi la polisi? Na mjue ni nani anakwamisha? Haiwezekani. Rais wetu anahangaika, anatafuta pesa huko kwa ajili ya kujenga vyumba madarasa zaidi, matundu ya vyoo, mabweni. Leo mwanafunzi huyu anaishia hapo. Wazazi wenzangu, vijana wote, tuwalinde watoto wetu wa kike wenye changamoto nyingi.
Wazazi wanaoza watoto.
Na wazazi, acheni kuoza watoto. Msikubali kukaa chini kutengeneza mashauri ya kumuozesha mtoto.